Siku ya leo wacha tufungue kurasa niweze kukusimulia kuhusu huyu ambaye anafahamika kama Thomas Sankara, rais maskini kuliko wote kuwahi kutokea barani Afrika, mwenye uzalendo wa kushangaza sana. Nadhani siku za hivi karibuni kuna stori nyingi umezipata kwamba aliyemuua rais wa Burkina Faso anayefahamika kama Thomas Sankara ameweza kuhukumiwa kifungo cha maisha. Sasa siku ya leo wacha nikufungulie historia kumhusu huyu rais anayefahamika kama Thomas Sankara, the Che Guevara of Africa. Inawezekana ushawahi kusikia na historia tamu sana, lakini leo wacha nikwambie historia yake ndiyo hii hapa. Karibu sana kama bado haujasubscribe, hii inaitwa Bongo Star Media na mimi ndo msimuliaji wako naitwa Jimmy Godfrey. Mnamo Agosti ya mwaka 1983, vijana wawili makapteni wa jeshi na mapinduzi kutokea huko Burkina Faso, Thomas Sankara na Blaise Compaore walipindua serikali ya rais wa wakati huo katika nchi iliyokuwa inajulikana kama Upper Volta. Rais huyu aliyepinduliwa anajulikana kama Baptiste Ouedraogo. Vijana hawa wakiwa katika fikra za Karl Marx, wakiwa na ndoto nyingi sana za kuijenga Upper Volta, walibadili kabisa historia ya taifa hilo. Wakaweza kubadili hadi jina la nchi. Wakaona jina la kwanza halifai, wakaiita Burkina Faso, maana yake nchi ya watu, Country of Honorable Citizen. Uchapakazi wa vijana hawa Sankara na Compaore, Thomas Sankara akiwa ndiye rais, unaweza kufananisha na ule wa Fidel Castro na Che Guevara kabla haujachuja kule Cuba. Haiyamkini Sankara alikuwa anatumia baskeli kutembelea vijijini kuhimiza maendeleo, wakati pacha wake Compaore wakiwa kama pete na kidole. Urafiki wa makapteni hawa wa jeshi la Burkinabo ulikuwa ni mkubwa sana kiasi ambacho wakati wanausalama walipomwambia Sankara kuwa Compaore ana mpango wa kumpindua na kumuua, yeye aliwajibu kuwa Compaore asingeweza kufanya hivyo, labda mtu mwingine. Blaise Compaore alikutana na Thomas Sankara mwaka 1976 katika mafunzo ya kijeshi huko Morocco, na hapo walianza urafiki wao uliokuwa wazi na kwa ukaribu kwa watu wote. Thomas Sankara alikuwa akiwaeleza wanausalama wake kuwa hata kama Compaore angetaka kufanya hivyo, hakuna wa kumzuia. Ni wazi kuwa Kapteni Thomas Isidore Sankara alikuwa karibu sana na Blaise Compaore kwa kiasi ambacho Blaise Compaore alikuwa sehemu ya maisha ya kwake ya kila siku. Maisha ya kila siku ya Sankara yalimtegemea rafiki yake. Kama ilivyotabiriwa na watu wengi wa karibu wa Thomas Sankara, Blaise Compaore aliongoza mapinduzi yaliyosababisha kifo cha Sankara mnamo mwaka 1987. Na yeye mwenyewe Compaore, huku akishuhudia rafiki yake kipenzi Sankara akiuawa, akawa ndiye mrithi wa kiti cha uraisi wa iliyokuwa ni Upper Volta, baadaye ikabadilishwa na kuwa Burkina Faso. Thomas Isidore Noel Sankara ni nani hasa? Isidore Noel Thomas Sankara alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 ya mwaka 1949 mjini Yoko katika nchi iliyokuwa inaitwa Upper Volta, yani Volta ya juu, na kuuawa tarehe 15 mwezi wa 10 ya mwaka 1987 na wanajeshi wenzake wakiongozwa na rafiki yake Rais Blaise Compaore katika mapigano ya usaliti yaliyotokea mjini Ouagadougou. Akiwa katika kikao cha utendaji wa kazi, Thomas Sankara alipanda ngazi za kijeshi hadi cheo cha captain pamoja na mwanajeshi rafiki yake Blaise Compaore aliyejua siri ya kifo cha Thomas Sankara. Kuna nyakati ambazo Blaise Compaore alipata kunena kwa kinywa chake katika shirika la kutetea haki za binadamu duniani kwamba kifo cha Thomas Sankara kilikuwa ni ajali tu mwaka 1981. Thomas Sankara alikuwa waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya kijeshi ya rais wa wakati huo wa Burkinabo ya zamani, yani Upper Volta, Jean Baptiste Meja Dokta, na baadaye aliweza kuteuliwa kuwa waziri mkuu kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari ya mwaka 1983 mpaka mwezi Mei alipoweza kukamatwa na kutiwa mbaroni na serikali ya Rais Meja Jean Baptiste. Kutokana na msimamo wake juu ya ukombozi kwa watu wote wa Volta ya juu na kupendelea Marxist Revolutionary Theory, Thomas Isidore Noel Sankara alikuwa rais wa Upper Volta, Volta ya juu.
Kuanzia mwezi Agosti tarehe 4 ya mwaka 1983 hadi mwezi Oktoba ya tarehe 15 ya mwaka 1987. Baada ya mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Meja Dr. Jean Baptiste yakiongozwa na Blaise Compaore na kuwa rais wa tano wa Volta ya Juu au Burkina Faso. Baada ya kubadilishwa jina na Sankara, Thomas Sankara aliyejulikana kama The Che Guevara wa Afrika alianzisha programu mbalimbali za kijamii na kiuchumi kuleta mabadiliko katika nchi za Afrika. Alibadilisha Upper Volta na kuwa Upright Men. Alianzisha kampeni ya kuboresha elimu na kutanua huduma za afya kwa watu wa Burkina Faso. Maeneo ya vijijini, hasa kwa watoto waliweza kuathirika na magonjwa ya uti wa mgongo, waliweza kuhudumiwa kiurahisi sana. Homa ya manjano na surua, na watoto karibu milioni 3 walipata tiba hizo mapema sana baada ya kuweza kushika nchi. Pia alianzisha kampeni ya upandaji wa miti kitaifa na takribani miti milioni 10 ilipandwa nchi nzima. Pia alianzisha kampeni ya usafi nchini kote. Kila mwananchi alipaswa kufanya usafi eneo alipo. Na Sankara mwenyewe alikuwa anashika fagio na kuingia barabarani kufanya usafi. Hiyo ni kampeni iliyoitwa Mfagio wa Wananchi, yani Le Balai Citoyen. Aliongeza idadi ya wanawake katika serikali yake, ikiwa ni kampeni yake nchi nzima kupinga tohara kwa wanawake. Pia alianzisha kampeni na baadaye utaratibu wa kisheria wa kuwataka wasichana waliopata mimba wakiwa mashuleni kuendelea na masomo. Pia akaajiri wanawake jeshini, wanawake wengi wakapata ajira katika jeshi. Akawapa ajira katika sekta za umma ili kupunguza unyanyasaji wa kijinsia na kuleta uwiano na usawa nchini Burkina Faso. Pia ndoa za wasichana wadogo na za kulazimishwa hasa za kimila katika maeneo mengi ya Burkina Faso zikapigwa marufuku haraka iwezekanavyo. Thomas Sankara ambaye hakutaka makuu kabisa na wananchi wa Burkina Faso, akiwa kama rais wa nchi alivaa nguo zilizotengenezwa huko nchini Burkina Faso. Badala ya suti kutokea Paris na London, yeye alivaa nguo kutokea Burkina Faso. Mara nyingi aliweza kuonekana akiwa kwenye gwanda la kijeshi. Pia Thomas Sankara alifuta matumizi ya magari ya kifahari kwa viongozi na watumishi wote wa umma. Yeye kama rais alikuwa akitumia baskeli au mguu kwenda kwa wananchi ama vijijini kuhimiza maendeleo ama shughuli za kimaendeleo. Alijikita sana kwenye kusimamia na kukuza sekta ya afya huko Burkina Faso. Alihimiza watu wajishughulishe na kilimo, akiwapelekea zana za kilimo na pembejeo bure. Kwa watu wa vijijini aliweza kuwagawia ardhi, na kwa wananchi wasiokuwa na uwezo aliwapa dhana za kilimo pamoja na pembejeo ili waweze kujihusisha na kilimo. Kwa muda mfupi sana akiwa kama rais wa Burkina Faso aliweza kufanya nchi hiyo kuagiza chakula kutoka nchi za nje na kuifanya nchi hiyo kuanza kuuza vyakula vyake huko nje za nchi. Akaanza kuifanya Burkina Faso kuwa imara kiuchumi. Sankara aliweza kuwahimiza watawala wa Afrika waache kuwaibia wananchi, waache kutegemea sadaka kutoka nje. Sankara akawaambia madeni ya Afrika hayana uhalali kwa vile yalitokana na mikataba mibovu iliyofanyika. Ndio maana hakuna maendeleo yaliyotokana na mikopo ya kigeni. Sankara akataka Afrika iache kulipa madeni yasiyolipika. Mwalimu Nyerere naye wakati huo alisema mtu hawezi kulipa madeni wakati watoto wanakufa njaa. Thomas Sankara alisema ukitaka kujua maana ya ubeberu, angalia sahani yako ya chakula. Utaona kila aina ya chakula unachokula kinatoka nje. Ndipo akahimiza Afrika ijitegemee kwa chakula, akisema anayekulisha anakutawala. Thomas Isidore Sankara ni wazi alikasirisha sana mabeberu wa huko magharibi, hasa ubeberu wa Kifaransa uliokuwa ukitawala kupitia vibaraka wake wa Afrika kama Rais Felix wa Ivory Coast. Chini ya uongozi wake Thomas Sankara, Burkina Faso ililima chakula chake badala ya kuagiza kutoka nje. Kwa hatua hiyo, Thomas Sankara akawa amewaudhi wakubwa wa dunia, yani mabeberu, kwa kukataa kwake mipango ya kurekebisha uchumi wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani, huku hoja kubwa ya Sankara ikiwa ni kwamba mipango hiyo ni ya kinyonyaji. Thomas Sankara aligawa ardhi kwa wakulima wadogo baada ya kuchukua kutoka kwa wawekezaji wa nje ambao walikuwa wameipora baada ya kupewa na uongozi uliopita. Katika huduma za jamii alileta mabadiliko makubwa sana katika elimu, afya, maji na kuboresha miundombinu ya barabara, kuunganisha sehemu mbalimbali za nchi hiyo, ambapo pia Sankara katika kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinahudumia wananchi wa kawaida, Sankara alipambana na rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma, huku akimtaka kila mwananchi kujituma kulijenga taifa. Thomas Sankara alikuwa mtu aliyechukia sana rushwa na ufisadi, uvivu, uzembe, dhuluma na unyonyaji kwa wananchi na rasilimali zao alichukia sana. Alitaka kuona watu wake wakifaidika kwa rasilimali za nchi yake. Huyu ndiye Thomas Sankara ambaye alipunguza mshahara wake hadi dola 450 kwa mwezi, ambaye alitembea kwa baskeli na miguu katika mitaa ya nchi yake. Aliweza kupendwa sana. Alitembea kwa miguu bila hata kulindwa. Alipoulizwa kwa nini hana walinzi, alisema wananchi ndio walinzi wake, hivyo hahitaji kuambatana na wanajeshi wenye bunduki. Washauri wake mara kwa mara walimshawishi aachane na matumizi ya baskeli. Akaamua kutumia gari lenye bei ya chini sana lililokuwa linafahamika kama Renault 5 badala ya msururu wa magari kama tuonavyo leo katika nchi nyingi za Afrika. Hata hivyo, alibaki na baskeli yake mpaka alipokutwa na umauti, na akaunti ya kwake ya benki ilikutwa na akiba ya dola 400 ambayo ni sawa na 850,000 tu kwa wakati huo, badala ya mabilioni mengi kama ambavyo watu wengi wanaficha huko Uswisi, watawala wengi wa leo wanaficha huko. Kumbuka Thomas Sankara amedumu kwenye uongozi kwa kipindi cha miaka 4 pekee kabla ya mapinduzi yaliyoongozwa na rafiki yake kipenzi Blaise Compaoré, ambaye aliondoka na uhai wake, lakini kwa kipindi hicho cha miaka 4 akihudumu kama rais alitengeneza mageuzi makubwa sana. Ndoto kubwa ya kila siku ya Thomas Sankara ilikuwa ni kuifanya Burkina Faso kuwa moja kati ya mataifa makubwa Afrika kiuchumi. Thomas Sankara alikataa hata picha yake yeye kama rais kutundikwa katika majengo na taasisi za serikali. Alisema hataki kutukuzwa. Sankara alikuwa akipokea mshahara wa dola 450 tu kwa mwezi, mshahara mdogo kuliko viongozi wote barani Afrika kwa wakati huo. Huyu ndiye Thomas Sankara anayejulikana kama Ernesto Che Guevara wa Afrika. Alikuwa kimaze Che Guevara, mwenendo, matendo yake na malengo yake yalifanana sana na Ernesto Che Guevara pia. Walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Aliyeiongoza nchi yake kwa muda wa miaka 4 kabla ya kuuawa na maadui wa mapinduzi wakiongozwa na Kapteni Blaise Compaoré. Aliuliwa nyakati za usiku na mara moja akazikwa kwa haraka sana, ambapo Ernesto Che Guevara naye alikuwa ni mwanamapinduzi wa Marekani ya Kusini aliyeuawa na majasusi wa Marekani yani CIA na kisha kuzikwa kwa siri. Thomas Sankara aliyekuwa muumini wa fikra za kupigania umoja wa Afrika au Pan-Africanist, mara nyingi alionekana kutopendwa sana na mataifa ya Magharibi kutokana na fikra zake za kupinga dhuluma za wakoloni, kunyonya watu wanyonge. Ambapo Thomas Sankara aliweza kukaririwa akisema kuhusu falsafa yake iliyokuwa maarufu sana, ilikuwa ikisema you cannot carry out fundamental change without a certain amount of madness. Yani kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba hauwezi kuleta mageuzi ya msingi bila kuwa na kiasi fulani cha ukichaa. Ndiyo maana mabeberu walieneza sana propaganda kwamba Sankara ni kichaa. Wapinzani ndani na nje ya nchi ya Burkina Faso walisikika wakimlaumu Sankara kwa kupiga marufuku vyama huru vya wafanyakazi na vyama vya siasa. Pia Sankara alianzisha mahakama za wananchi, yani People's Revolutionary Tribunals, ambazo zililenga kutoa hukumu wapinga mapinduzi, wafanyakazi wazembe, jambo ambalo lilileta hamasa ya watumishi wa umma kufanya kazi kwa nguvu wakiogopa hukumu. Ila hatua hiyo ilipigwa vita saba na wapinzani wake. Kumbukumbu kubwa ya wananchi wa Burkina Faso kuhusu Kapteni Thomas Sankara ilikuwa ni wiki moja kabla ya kuuawa kwake. Alitabiri na alikaririwa akisema, wanamapinduzi wanaweza kuuliwa, lakini fikra za kimapinduzi zitaendelea kuishi daima. Hapo alikuwa akinukuu maneno ya mwanamapinduzi maarufu duniani Ernesto Che Guevara ambaye aliwahi kusema, revolutionaries and individual can murdered but idea never die. Thomas Sankara alifariki Oktoba 15 mwaka 1987 Baada ya kupinduliwa na rafiki yake Blaise Compaore kuchukua utawala nchini Burkina Faso kwa muda wa miaka 27. Inafahamika kwamba kwa mara ya kwanza mwaka 1997 familia ya marehemu Thomas Isidore Noel Sankara ilifikisha ombi la kutaka mwili wa Sankara ufukuliwe ili ufanyiwe uchunguzi. Taarifa zinafahamisha kuwa serikali ya Blaise Compaore ilitupilia mbali ombi kutoka familia ya Thomas Sankara na kutaka kufanyike uchunguzi kuhusu kifo cha Sankara. Kwa mujibu wa ripoti ya kifo cha Thomas Sankara, serikali iliwafahamisha wananchi kuwa Thomas Sankara alifariki kifo cha kawaida. Familia ilitaka kufahamu kama ni kweli katika kaburi hilo ndipo mwili wa Thomas Sankara ulihifadhiwa, basi ikabaki kitendawili hadi hivi leo. Mpaka sasa hukumu ilitolewa, rais aliyehusika katika kifo cha Thomas Sankara na yeye amehukumiwa kifungo cha maisha. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Thomas Sankara. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana kwa kuungana nasi. Nimeweza kusimulia kiufupi tu jinsi ilivyoweza kuwa mpaka Thomas Sankara alivyoweza kuuawa. Hii ndiyo Afrika bana.